Hali nzuri ya hewa, mvua za kutosha na mandhari ya kuvutia katika halmashauri ya jiji la Mbeya inatokana na uwepo wa safu hizi za mlima Mbeya. Siku za hivi karibuni, safu za mlima huo zinatajwa kuanza kupoteza uasilia wake baada ya kuathiriwa na shughuli za kibinadamu kikiwemo kilimo holela. Kwa kutambua changamoto hiyo, serikali kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Mwansekwa na Itagano wameanza kurejesha kijani kwenye mlima huo kwa kupanda miti.
Na miti mbalimbali kwenye vyanzo vya maji, vivuli na matunda na mapambo imekwisha pandwa kama ifuatavyo: miti rafiki ya kwenye vyanzo vya maji 25,500, miti ya kwenye vyanzo vya Iziwa, Haji Alewa, Nsoho, Iduda, Mwatezi na Nsalaga.
Wananchi ndio walengwa zaidi juu ya uhifadhi wa mazingira. Wamepokeaje zoezi hilo la upandaji miti?
Naamini tutaendelea kuitunza zaidi na zaidi ili hatimaye vyanzo vyetu vya maji viweze kupendeza na kuvutia.
Tumepata mafunzo mbalimbali kuhusiana na mazingira yetu na faida ya kutunza mazingira kuwa ni moja ya njia ambayo inaweza katupatia mvua za kutosha.
Tukipanda miti kwenye vyanzo itakuwa ni rahisi kupata maji, na maana wakati wa kiangazi.
Wakala wa Misitu Tanzania TFS ndio wasimamizi wa safu ya mlima Mbeya. Dr. Masota Abeli ni meneja wa TFS kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Kutangaza kuwa kwenye mazingira nyeti si kwamba shughuli zingine hazitatumika, isipokuwa shughuli zitakazofanyika zitakuwa na mwongozo maalum ambao utatolewa.
Serikali ya mkoa wa Mbeya inatoa rai gani kwa wananchi katika kuendelea kutunza mazingira katika mlima huo?
Na hii tabia ya kuchoma choma moto, chifu muikemee, kwa sababu tukiharibu mazingira, mmesikia mikoa mingine inakosa mvua, lakini Mbeya Mungu ametujalia tunapata mvua za uhakika.
Kutokana na umuhimu wa safu hii ya mlima Mbeya, wananchi wameshirikiana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba waanze kupanda miti katika milima hii ili kuweza kurejesha hali yake ya ukijani.